Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi kwa majina naitwa Bujra Mohamed na nina furaha kubwa sana kufika hapa leo hii, na nikiangalia kila mmoja amependeza, mashallah. Tujipigie makofi.
Mpenzi mtazamaji, basi kando yangu ni mwandaaji filamu anayefahamika kama Bujra. Majuzi tu ameweza kuhusika katika uandaaji wa filamu ya Majuto na tuko naye hapa tuweze kusemezana naye. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, uweze kutueleza kwanza mazingira unayoona.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Bujra Mohamed na mimi ni mkaaji wa Kwale County na shughuli zangu haswa ni hizi hizi shughuli za filamu. So mazingira ya leo mashallah, mazingira mazuri, nimeona watu wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia kile ambacho watu wamekiandaa kwa ajili yao, kwa sababu hizi filamu tunaandaa, lakini mahususi hasa ni kwa ajili ya watazamaji wetu wapate burudani. So mazingira yako vizuri sana.
Wewe ni mwandaaji filamu na umeweza kuangalia kwa makini natumai filamu ya The New House. Unahisi licha ya kuambiwa kuwa wale ni waigizaji ni mara yao ya kwanza, unahisi tunafaa tufanye nini ili tuweze kuboresha filamu zetu zaidi, sisi kama jamii kwanza, kabla ya kuingilia serikali na mashirika mengine?
Nadhani kwanza ni kukubali vya kwetu. Tukishakubali kwamba watu wetu wanaweza, hapo ndio starting point. Kwa sababu mtu anaweza enda akanunua movie ya Hollywood akailipia, ama akalipia movie ya Nigeria wapi. I think it's time now watu wa appreciate kile ambacho watu wao wanafanya. Let's appreciate it, na kile kidogo ambacho tuko nacho tuwasukume, kwa sababu sanaa ama filamu kwanza ni kitu ambacho it's very expensive. Expensive sana. Yeah, kwa sababu maandalizi, kuweka watu timu nzima, alafu vifaa kukodisha, kufanya nini, hivyo vyote ni vitu ambavyo viko expensive. So kama watu wamejitahidi wamefanya kitu kama hiki, sisi ni ile kuonyesha upendo wetu. Ushaona kuna watu wengine tu machawa, chawa kazi yake hata kama kitu ni kibovu, hata kama mtu wake hajui, hata kama mtu wake kwa mfano kina Baba Levo wale, utaona yani nyimbo inatoka labda ni ya WCB lakini mbovu, yeye yuasifia. So tuwe machawa wa vya kwetu na sisi. Ya tukiwa machawa wallahi tutafika mbali. Yeah.
Na pengine ukiangalia hadhira ya kaunti ya Kwale specifically, kwa sababu ukilinganisha majukwaa wakati wa launch za ama uzinduzi wa filamu Kwale na ukiangalia Mombasa, Mombasa zamani walikuwa wakijaa kushinda maeneo haya, lakini tumeona sasa hivi Kwale watu wanakumbatia filamu hii. Je, unahisi kuwa watu wameanza kuelewa umuhimu wa filamu ama ni kipi ambacho kinafanyika sasa hivi kilikuwa kifanyiki hapo awali?
Mimi kwanza ni wapongeze watu wa Kwale sasa hivi, nasema ule uhakika wanapenda kuangalia filamu za kwao. Mimi nimefanya uzinduzi mara mbili. Mara kwanza mwaka jana Novemba nilizindua filamu inaitwa Shaghala. Niliuza tickets mpaka zikaisha. Ya pili nimefanya mwaka huu tu, mwezi wa 11, ilikuwa tarehe 5. Tickets zimeenda mpaka zikaisha. Kwa hiyo hiyo kumaanisha watu wameanza kupenda vitu vya kwetu. Kwa hiyo ni sisi ambao tunaandaa hizi filamu, tunaandaa vipindi, tuhakikishe watu wakija yale matarajio yao yanaambatana na matarajio yao, yani matarajio yaambatane na kile ambacho itakuwa tumekiandaa. Isiwe watu wanakuja wakijua Bujra amefanya kitu kizuri, lakini mwisho wa siku tuna fail. Sasa ili Bujra afanye kitu kizuri, lazima filming is money. Money lazima itumike. Ya hicho si kitu nitaficha watu. Money lazima iwepo na ndo kitu kiwe kizuri zaidi. Kama huna vitu, hauna pesa, utafanya tu kitu alimradi uonekane umefanya. Yeah.
Asante sana, tungependa kuzungumza mengi lakini nitakutafuta tukae chini tuweze kuyajadili kwa marefu na mapana. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomwona basi ni Bujra ambaye tumeweza kusemezana naye, mmoja tu kati ya waandaaji filamu tajika unapozungumza katika kaunti ya Kwale na mkoa wa Pwani. Tunazama kidogo tuweze kusakasaka tena alafu tutarejea.